Basi ya naona wanakaribia wote kuketi. Safi kabisa. Tunaomba kwa heshima yote mketi. Na ninyi ambao mko kule nyuma mwanze kuchukua kwenye viti ambavyo hao wahitimu wameishia. Tunaomba sogeeni kwenye viti nyinyi wengine ambao bado. Sorry, kama kuna mchungaji yeyote huku, kuna nafasi ambayo imetengwa kwa ajili ya wachungaji.
Sasa kuna zao sio mbaya. Sasa sogea karibu pate viti kabisa.
Tunakusifu Baba kwa jina lako,
Shangwe na vigelegele. Yaani kuna watu ambao nikiwaona tutaenda na muda wetu kama ulivyopanga. Tunaomba majina ya waimbaji ambao walioko hapa tuletewe, sababu kama kuna waimbaji wa mahali hapa kwanza kwenye kanisa ambao imeandaa mahafali, tunaomba wapite mbele, wapite mbele. Kwaya, kwaya, kwaya ya mahali hapa, kanisa ambalo imeandaa mahafali, karibu, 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 ili tusiwakosee.
Tucheze wote, tucheze kwa Yesu. Turuke juu, turuke juu. Kwa Yesu juu, kwa Yesu juu. Mikono juu, wote, mikono juu. Mikono juu, wote, mikono juu. Cheza, cheza, cheza sasa kweli. Cheza namna hii, cheza namna hii. Cheza kwake Yesu, cheza baba yangu, cheza mama yangu, cheza kaka yangu, cheza dada yangu. Watu wa Kigoma oye! Turuke juu, turuke juu, turuke juu, turuke juu. Haleluya!
Ongeza tena, ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ya, kama wewe ni mtoto ambaye umefundishwa vizuri, ukiona mtu anayekuzidi umri anasimama na kuomba kwa heshima, mpishe anayekuzidi umri. Kama ni maadili, watu waliokoka ndio wa kwanza kwa maadili mema. Amen. Usikasirike. Na kama wewe ni mchungaji umechelewa kufika, kuna viti vya wachungaji viko huku, unakaribishwa kupanda juu. Kama wewe ni mchungaji, karibu karibu, baba zetu wa kiroho.
Sasa wewe unajua mimi nashangaa sana. Leo ni siku ya sherehe. Sasa unanuna tena. Mwambie pembeni yako, mimi sikuelewi. Mwambie mimi sikuelewi kwa kweli. Umeacha kila kitu, umekuja hapa ili usherekee, lakini bado unanuna. Ukiona pembeni yako ananuna, ondoka hicho kiti, mwachie kiti, tafuta kiti mwingine, pembeni yako anaona changamoto. Amen. Karibu, karibu kwa kwaya ya Mashujaa. Kibaha kwa Fipa.
Ongeza, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza tena, ongeza, ongeza. Kama ni sio kwa ajili yao, sio kwa ajili ya waimbaji, kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen. Basi tunakaribisha waimbaji kwa ya mwisho ili tupite kwenye kipindi kingine. Waebrania kwa vijana hao, damu mbichi hiyo.
Ndio wimbo unaisha.
Jiwe lile walilolikataa washi, jiwe lile walilolikataa washi, hey, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mama ye, baba yo, kaka, dada yo. Jiwe lile walilolikataa washi, jiwe lile walilolikataa washi,
Unaposhuka taratibu taratibu sasa, ili tuingie kwenye shughuli nyingine, acha wimbo maalum kwa wahitimu ulioandaliwa na mwimbaji Caleb. Shangilia kwa Bwana Yesu anapoimba, sasa shughuli yenyewe iendelee sasa.
Weka makofi yako ya juu na
Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, marufuku kukata tamaa, marufuku kukata tamaa. Kazi ipo,
Tena kwa Bwana Yesu. Basi nafikiri tutakuwa tumeridhisha baadhi ya waimbaji. Mungu pia alisema na yeye ili kuanzisha hicho chuo, na nitakapo mtambulisha kwako wewe, nitaomba tu usimame wima, simama ulipo, anapo simama na yeye pia utapiga tu mikono na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Na si mwingine ni baba yetu Dr. John Mwakilema. Karibu baba. Yeah. Basi, asante. Unaweza uketi. Pili, tuna katibu wa chuo, na yeye pia sio mwingine ni baba yetu. Karibu baba. Karibu.
Naitwa Dr. Kanaeli Urio, ni mkurugenzi wa mafunzo.
Safi kabisa. Na jopo la walimu wengine ambao wako mnaweza mkasimama tu wima, mmoja na mwingine atakutajia tu jina lake mwenyewe. Karibu mheshimiwa, karibu, karibu, karibu. Karibu.
Bwana asifiwe. Dr. Nicholas Baibura.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Reverend Rose Kyando Ngogo, ni mkufunzi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dr. Bernard Mgere.
Bwana Yesu asifiwe. Dr. Wilson Sibonike, Mungu awabariki.
Jamani, kwa kweli tu haya makofi unapiga yaendane na hivi vichwa viko mbele yetu. Kwa kweli makofi unayopiga huenda wewe hujawasikia. Makofi unayopiga hivi haiendani kabisa na kile ambacho kimeweka ndani yao. Naomba ongeza tena makofi na vigelegele. Jamani, ni zawadi Mungu ametupa. Mungu ametupa hawa baba. Amen. Basi hata nipigie pia kwa wachungaji, mchungaji
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama askofu, natokea Kibaha pale kwa Mfipa. Askofu ametoka kidogo. Askofu wetu anaitwa Justin Elia Mpali. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Kasian Joakim Makwata wa kanisa la Neno la Uzima Kongowe, na vile vile ni mwanafunzi wa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Paul Mwakanyamale, niko Dar es Salaam.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Alfred Zunda, ni mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kisuma Mwakanyemba kutokea Kimongo, niko Dar es Salaam, na nashukuru leo ndugu yangu na Itiana ni kaka yangu na ni baba yangu, nimetoka mbali naye, ndio maana nimefika hapa. Nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Deo Andrew Masanja, ni mchungaji EAGT pale Msufini. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina Bernard Emiliano Mko kutoka Namanga, Arusha. Amen. Niko na vijana hapa, nimekuja kushiriki pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Geoffrey Mwembesi kutokea Dar es Salaam. Nimekuja kujumuika na ndugu zangu wapendwa, Mchungaji Pina pamoja na Isaka Kapage, wanahitimu, nimeungana nao kufurahi pamoja nao. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Mchungaji Maganga kutoka Morogoro. Mungu awabariki sana.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Oscar Matwani, mchungaji wa kanisa la Chanzo cha Uzima hapa Mlandizi. Bwana Yesu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Alex Kazimoto, tupo chini ya baba yetu hapa, tupo Kijitonyama pale, na mimi ndio mwangalizi wa pale. Barikiwe sana katika jina.
Yaani leo mimi nashangaa sana. Unajua kuitwa mchungaji hata wende chuo kama hakipo ndani yako hakipo kweli. Sasa unaposikia mchungaji, jamani, ongeza mikono. Ni watu ambao wanatengeneza watu hawa. Kama unataka sisi wenyewe tunasimama leo hivi, kwa sababu kuna watu ambao waliandaliwa wakaondoa mapepo ya uzinzi, mapepo ya ulevi, mapepo ya utapeli, mpaka tunafanya kama tulivyo. Jamani, ongeza mikono, makofi, vigelegele kwa wachungaji jamani. Yes. Yes. Amen. Sasa kwa heshima zote naenda kumkaribisha mbeba maono wa chuo cha Zoe ili kutupa hotuba. Karibu baba, karibu, karibu, karibu. Ongeza vigelegele, ongeza makofi, shangilia, shangilia. Hawa ndio wanathamini, hawa ndio wanajua kile ambacho baba anakibeba. Yes, yes.
Tukae. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kuna wakati Mtume Paulo alizungumza habari ya kujisifu. Mara ya kwanza alijisifu kwa kitu ambacho alisema ni kutokana na maisha yake ya dhamiri njema. Lakini sifa ya pili alijisifu kwa sababu ya ujuzi alionao katika Bwana. Na sifa ya tatu ambayo ilimletea matatizo, alijisifu kwa sababu ya mambo makubwa aliyoyafanya, alafu Mungu akampiga mwiba mbavuni. Sasa mimi naogopa hiyo sifa nisije na mimi nikapigwa mwiba mbavuni. Niseme tu nitajisifia kwa dhamiri njema kwamba Mungu aliponiita niliitika kwa moyo mweupe kwamba nakwenda kuyafanya mapenzi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Labda vijana wengi wanaoitwa sasa wanaitwa kwa sababu wanaona watu wachungaji wana magari makubwa, wengine siku hizi wanamiliki mpaka ndege, wana akaunti kubwa za benki. Wanafikiri kwenye uchungaji, kwenye utumishi kuna hela. Lakini kwa walio wengi hapa, wale watu wazima ukiwauliza, sidhani kama kuna mmoja ambaye alifuata pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui mi wote nao wafahamu walioko hapa. Nimefika hapa, ndugu yangu mchungaji Sibonike ni askofu sasa. Aliponipokea kwa kweli hakufuata pesa. Kwanza shirika kanisa lenyewe hata washirika walikuwa wa kuhesabu. Bwana asifiwe. Lakini amevumilia kwenye mji huu kwa kweli. Ameshindania. Mama na watoto wake wakaenda nyumbani. Niliporudi kufika nyumbani nilikuta mabadiliko. Nikashangaa nyumbani pamebadilika, naingia sebuleni imepambwa, siwezi kuelewa. Nashangaa ninaimbiwa baba na meremeta. Hawa vipi? Sasa mwanangu mmoja akasema, baba, tulijua wewe ukija mambo yako ni kimya kimya hivyo hivyo, hautataka hata ujulikane kama umepata udaktari. Sasa sisi kwetu hiyo ni sifa na fahari kubwa. Bwana asifiwe. Watoto wangu wakaniambia, baba, hiyo ni sifa. Wakasema na sisi tunataka tufikie hapo. Na kweli wapo wananifuatafuata. Mwanangu Rumuli yuko hapo leo na graduate degree Lakini ana masters tayari kwenye elimu huko nyingine. Dada yake Bisintika yuko Kigoma ana masters na yeye. Wote wanafuata nyayo za baba yao. Bwana asifiwe. Mimi sikuwa na cha kujisifia, lakini wao waliona kazi ambayo nimeifanya kwamba ni kielelezo. Na kanisa la sasa ni tofauti na kanisa la zamani. Si tulipoitwa, wala mimi sikuhangaika hata kwenda chuo cha Biblia. Nilibeba Biblia yangu na suruali yangu moja nilikuwa nayo yenye viraka kama. Nimemwita mtumishi wa Mungu huyu kama mfano na kielelezo cha wachungaji wanaoweza na wenye moyo wa ubaba wa kulea watoto.
Amen.
Safari ya kutoka Namanga mpakani mwa Tanzania na Kenya kuja kusimama pamoja na binti yake sio safari fupi.
Amen.
Na walifika usiku wa saa 8.
Lord.
Haikuwa kazi nyepesi. Naomba wasalimie kidogo. Hebu waambie watu wako kidogo navyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na karibuni katika jina la Bwana. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ya kuweza kupata nafasi ya kuwepo ndani ya Zoe kutoka Arusha. Tumepata mambo makubwa kutoka kwa viongozi wetu, Baba Askofu Mwakilema pamoja na walimu wengine wote ambao wako mbele yetu, wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Pia Mungu ametubariki hata kwa wazazi wa kiroho kama mnavyoona, ambao walijitoa kwa moyo mmoja kuhakikisha kwamba vile vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu vipate kuendelezwa kwa ajili ya utukufu wa kazi yake. Mungu ninambariki sana kwa yale yote aliyofanya maishani mwangu pamoja na wanafunzi wenzangu wote ambao wako mahali hapa pamoja siku ya leo. Mungu awabariki sana. Walimu wote Mungu awabariki. Baba Ipiana, Mwalimu Barnaba, Mwalimu Maganga, wote na wengine ambao yamkini labda ni wasahau, Mungu atusamehe, lakini ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe na ndugu zetu, jamaa na marafiki mlioko mahali hapa. Asanteni sana.
Amen, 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 amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nimetoa upendeleo kwa watoto wa kike, sio kwamba wa kiume siwapendi, nawapenda pia, lakini siku zote baba, watoto wa kike wao wanampenda zaidi baba, na baba naye anapenda watoto wa kike.
Amen.
Mwisho ni mtumishi wa Mungu Nabii Oliver ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kike peke yake katika darasa la bachelor, na mume wake ni huyu anayetangaza hapa, kwa hiyo simwiti, nimweke pembeni, lakini nimpe nafasi mama yake mzazi, Mama Agnes. Sijui kama yupo amefika. Mama Agnes, naomba uje hapa mbele. Mama ya Oliver asaidiwe. Bwana asifiwe. Naona Oliver na furaha kabisa kumuona mama yake. Huyu ndio mama yake mzazi, Nabii Oliver. Nimemwita na kumsimamisha kwa sababu maalum. Unajua, mara nyingi unapoitwa, huyu mama sijui alielewaje wakati binti yake mdogo anaacha kazi na kusema anaenda kuhubiri Injili. Inawezekana haikuwa jambo rahisi kabisa, lakini alipofahamu kwamba mwanaye ni Mungu amemwita, amesimama naye karibu kila kwenye kinachotokea akimtia moyo. Na waomba wa mama, msiwapinge watoto wenu wa baba na wa mama wanapoitwa na Mungu. Hamjui njia ambayo Mungu amewaitia ili kuwainua. Na mama huyo amekuwa mfano. Naomba naye wasalimu kidogo. Karibu Mama Oliver.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kabisa kwa zawadi ya uhai aliyotupa sisi sote ambao tuko hapa, na zaidi ya yote napenda Mungu awabariki wote ambao tumeshiriki mahali hapa kushiriki tendo hili. Amina.
Amen. Barikiwe sana mama, tunashukuru. Oliver, unasemaje? Umemsikia mama?
Bwana asifiwe. Amen. Hivi nilivyo.
Zaidi pia namshukuru sana baba yangu Profesa Mwakilema, ninampenda. Miaka 9 iliyopita nilikutana na mwanaume aliyenisamehe, aliyeondoa ulevi ndani yangu, anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Pigia Yesu makofi basi. Huyo mwanaume alinibadilishia jina kutoka kuitwa Olivia na kuitwa mtumishi wake kwenye eneo la unabii. Miaka 3 kutoka sasa nikakutana na Dr. Mwakilema. Nilikuja kwenye mahafali ya mume wangu mpenzi anaitwa Apostle Elisha. Pigia Yesu makofi. Nilipoona walivyovaa, walivyopendeza na sherehe ilivyokuwa nzuri, nikamwambia na mimi siwezi tena kuwa nabii wa kawaida, lazima nisome. Akanitia moyo, nikasoma diploma mwaka jana nikagraduate. Nikamwambia mimi nataka kuendelea mpaka nipate doctorate. Akaendelea kunitia moyo na mwaka huu nimesoma. Na mshukuru sana mume wangu, Mungu akubariki kwa kunisaidia, na kushukuru sana baba kwa kuchagua kunifundisha. Kufundisha manabii ni usumbufu sana, lakini Mungu amenisaidia kunipa baba mvumilivu na mnyenyekevu. Na washukuru walimu wote, maaskofu mlioko hapa, Mungu awabariki, mitume, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa hili. Kipekee namshukuru sana mama yangu wa kiroho, Mama Mwakilema. Hebu nisikie vigelegele kwa mama. Mungu akubariki kwa sababu kwaweka vizuri na mtumishi wa Mungu, na sisi tumepokea neema ya elimu. Na viongozi wa wanafunzi wenzangu, rais wa chuo, Mungu akubariki, wanafunzi wa degree na wa diploma na waumini wa kanisa hili. Nisikie vigelegele na makofi kwa watoto kutoka Sinza. Na watoto wote mlioko hapa, Mungu awabariki. Nimeamua nikusalimie na kutia moyo. Utumishi pasipokuwa na elimu ni kusababisha mwili wa Kristo utukanwe. Mungu akusaidie wewe ambaye unatamani kumtumikia, njoo Zoe Institute. Asante.
Amen. Amen. God bless you. Asante. Haya, tunaweza mkaenda kukaa sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, hapa kuna wahubiri machachari, nikiwaita hapa kina Ipyana, kina Mwakikoti, kina yaani wako machachari, tutakesha hapa. Nikaona nitoe upendeleo kwa kina dada, lakini na watoto wazuri wenye kufanya mambo na mafunzo ya vijana waweze kusimama.
Amen.
Bwana asifiwe. Hili ni darasa letu la kwanza kwa programu hii ya mafunzo, na wamefanya vizuri na wao wamefurahia pia sana masomo haya. Mara nyingi tumewapoza watoto wa umri huu, lakini ndio umri wa muhimu sana kumjenga mtu kwa maisha ya mafanikio ya baadaye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa mamlaka ya kitume niliyopewa kama mkuu wa chuo na profesa wa chuo cha Zoe, ninawatunuku vijana hawa cheti cha Biblia na mafunzo ya vijana katika jina la Yesu kuanzia sasa hivi.
Amen. Shangilia Bwana Yesu.
Basi wakishaonyesha ishara ya kuhitimu kwa kuhamisha usinga wa kofia zao, sasa ni wakati wa kuja kupokea vyeti vyao. Na mkurugenzi wetu wa mafunzo atakuwa anawaita moja moja. Tunaomba maiki nyingine, kae karibu naye. Niwe waombe mje hapa mbele msimame.
Wa kwanza ni Godwin Joshua Mtambue. Godwin Joshua Mwatue.
Utukufu ewe Bwana, na heshima ni zako
Kampaka Meja Kilatelu.
Bwana, na heshima ni utukufu ewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana,
Rita Ferdinandi Madeha.
utukufu na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa
Ibone Charles Mihayo.
na heshima zote. Utukufu ewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili
Martha John Mwakilema.
Bwana sifa. Utukufu ewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili
Stella Meja Peter.
utukufu ewe Bwana, na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana,
Anastasia Ferdinand Madeha.
na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana,
Gabriel Gadiel Aaron. Neema Peter David.
tu Bwana, umezungukwa na sifa, utukufu ewe Bwana,
Neema Peter David.
utukufu
Shukuru David.
heshima ni zako, utukufu ewe Bwana, na heshima ni zako,
Timoteo Alois Mwalugala.
ni zako, utukufu ewe Bwana,
Isaya Kajoro Kapali.
utukufu ewe Bwana, utukufu Amina. Basi sasa ni wasimamishe wale wa stashahada wa diploma utukufu.
Historia ya vyuo.
Shahada, asta shahada, stashahada, shahada, shahada ya uzamili, ya uzamili. Basi kwa mamlaka niliyopewa, ninawatunuku wanafunzi wa shahada, stashahada, shahada yao katika masomo ya Biblia na teolojia kwa jina la Yesu, amen.
Isaya Kajoro Kapali. Andulile Mwambone. Jackson Alut. Jackson Kitule. Jackson Kitule.
Jamani, shangilia, shangilia, shangilia. Yes.
Na wakati huu ni nafasi yangu.
Good Luck Lunogelo Mwakikoti.
Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe
Ipiana Andrew Mwanginda.
Tunakwepa mwanga.
Sifa. Utukufu.